Maisha ya wokovu ni vita. And sometime ukiwa serious na wokovu utaona vita ipo kila siku. Wengine hawaioni vita kwa sababu sio kwamba vita haipo, ila wamepofushwa. Narudia tena, vita ipo kila siku. Ndio maana mtu anayeokoka anapewa imani. Imani ni silaha ya vita. Anasema huku ndiko kushindako, maana yake kuna mashindano ulimwengu, ile imani yetu. Na anasema mwenye haki ataishi kwa imani. So kama unaona nilivyokuwa nawafungua watu hapa, nisingekuwa na imani ningetamka kisitokee chochote. Imani ile ndio inavuta nguvu za Mungu kuwasaidia watu. Imani niliyo nayo juu ya damu ya Yesu, juu ya jina la Yesu, juu ya nguvu na mtembeleo wa Roho Mtakatifu, ndio inafanya vita na magonjwa na vifungo mbalimbali vya watu. So wakati wowote unapokuja ibadani, kama unalala usingizi, kama unachezea simu, kama unampa mtu taarifa muda wa ibada, ujue umeshindwa imani. Ujue umeshindwa imani. Hiyo ni dalili kubwa kwamba kwenye maisha yako huko nje ndio kabisa. Kwa sababu kama mtu anashindwa hata kukaa kinafiki, hata Bwana Yesu asifiwe kinafiki anashindwa kuwa nayo, inakuweje huko mtaani?